Mipango yote ifanyike kama ndoa nini.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani mimi mara ya kwanza kabisa, mara ya kwanza nilimuona naye, mimi nilikuwa kwenye kahawa. Nilipokutana naye mimi akanipiga na 15,000. Akaniambia tu ninywe kahawa na wewe ulikuwa mdogo ana hela.
Mimi kanikuta tu kilodilodi, kaniita tu na nilitaka nimzingue 30,000.
Mimi sijakutana naye. Wewe hujakutana naye?
Hii
Msubiri. Wewe sikakupa 30?
Mimi alinipa 30 yule.
10 huyu, 10 mimi, 10 wewe.
ndio.
Hiyo si muda sasa. Afu hata hivyo sikashaleta mzigo mwingine.
Mdani. Sawa, nakata. Tunakata. Tunakata haki bini haki, tunakata.
Ndio 20.
Yes, kachukua 30 na itakiwa 10 10. Yeye achukue 10, kala zote, ina maana kwenye hela yake anapunguziwa 20,000.
Ile alinipa kama ofa.
Wewe unachukua ofa nini? Ofa nini? Wewe uko na promotion yoyote?
Mimi si shemeji yake.
Wapi? Wapi? Shemeji gani mimi kama mama sijui? Shemeji gani? Shemeji gani?
Lakini mjomba, wewe si ulikula 15?
Ipi?
Si kwenye kaa ye 15.
Ipi? Ipi?
15 hapo kwa hapo inabidi umgie 5,000 na mimi 5,000.
Ipi? 15 ipi?
Si alikukuta kwenye kahawa, kakuchapa ni 15.
Kwenye kahawa ile yule, ngoja nikwambie kitu. Nani kamsomesha na? Nani kamlea na?
Basi tutadili hapa.
Na anakaa kwa nani? Acheni mambo ya kishenzi, yani mnataka twende sawa kweli? Na ndio maana hata katika hela iliyotoka nyinyi kama wanangu nawafikiria.
Unatufikiria vipi mjomba hapo?
Eti mjomba bwana.
Cha msingi tu.
Kwa hiyo wewe unataka kusema kwenye milioni 2 unataka ngapi?
Hapo milioni 2 Ndio.
500,000. 500,000.
Mmoja huyu anachukua 500,000, mimi unanilio.
500,000 hapo hapo wewe utakiwa uzuie hata 800,000.
Huyu anabaki na 500,000.
Kwa hiyo katika hiyo hela wewe nikupe 500,000 na wewe
Huyu 500,000, mimi 500,000.
500,000.
Fanya haraka sasa.
Sasa tunakuja.
Changamka unakuja.
Hiyo utawala wa kambale hapa sutaki mimi hapa. Mimi ndio nilomuita, mmemuita nyinyi? Taka nini? Naongea mimi. We nini? Njoo kaa. Kaa. Una matatizo gani? Wewe mimi ninavyoongea na wewe alafu unaanza una matatizo gani?
Paza sauti.
Hamna ndio nini si useme?
Wewe unaumwa malaria?
Au kaswende?
Huyu malaria yo kulala nje. Hiyo malaria.
Sikiliza. Sisi tukauza mbuzi kwenye gunia. Wewe toka naye hapa. Mpaka nani zahanati pale akapime uanze dawa, akachukue kama mseto sijui mchanganyo apewe mzima.
Yaani yule inabidi amkute mzima mzima wa afya.
Asija kaja mtu anakuja kuoa.
Kuna dawa kama malaria dawa ipo nini mwarobaini ule.
Wewe nyinyi ndio mnaokuja kuwatibia watu bila hata kujua wana matatizo gani. Wewe hapa utoke kama unaenda kubadilisha nguo, toka na kaka yako uende zahanati mkapime uchukue dawa.
Ndio.
Mimi hapa mjomba siendi.
Nini?
Nini?
Mimi hapa siendi.
Uendi wapi? Au hospitali unaenda? Huyu anataka tuharibie shughuli.
Ndio maana mtaani huwa anamuita na mjeuri, ujeuri wake anauleta nyumbani. Umeona mjomba, mimi nakwambiaga kila siku.
Mwata mambo ya kishenzi hapa. Yaani unataka utuharibie si shughuli hapa. Wewe unaenda kupima, unapewa dawa na unaanza kutumia.
Kwa nini uendi?
Mpaka wiki ijayo uwe sawa hapa uje uolewe.
Eti. Tatizo nini mpaka utakwenda hospitali?
Mimi siendi tu.
Hivyo unajua kama watu wametoa hela zao na zimeliwa.
Sio zimeliwa, wewe umekula.
Wewe unaongea kwa nguvu, unamsikia huyu? Wewe unaongea kwa nguvu wewe.
Akasemaje je yu?
Ila ni kweli.
Wewe hela zimeliwa.
Umekula.
Unajua mjomba, mimi hapa mimi. Mimi hapa.
Wewe unaolewa. Hakuna cha mimi hapa, mimi hapa, mimi pale, hela ya watu imeliwa.
Umekula na sikiliza, wewe kubali uolewe.
Mimi na 700,000 tu hapa.
Kubali mjomba wako kala hela ya watu.
Na 700,000 tu.
Mjomba basi nisikilize.
Unaolewa.
Nisikilize sasa.
Mimi nitakusikiliza nini? Nyinyi mbona muongee? Wewe ongea na dada yako.
Niongee na nini mume wake? Si yeye huyu mume wake kabisa amekubaliana wenyewe.
Wewe unaolewa.
Hata kuoa.
Yaani hapa swala tulishakaa sisi tumepanga na kila kitu kimeenda kwenye utaratibu.
Na jamaa na hela.
Imefikia stage hata hela za kuwapa kaka zako imeisha, hamna.
Jitahidi unusuru aibu ya mjomba wako. Kala.
Mjomba sio hivyo. Mimi hapa mimi.
Na usije ukasema uolewe. Na usije ukasema uolewi. Hivi nyinyi mnamuelewa?
Au unataka harusi? Labda anataka kutoa wazo, ehe, wewe unataka harusi ifanyike wapi?
Anataka
Wapi?
Mjomba mimi hapa mimi. Lakini msinipige.
Haupigwi.
Unapigwaje wakati unalizia kuolewa?
Sema.
Bajeti ikiwa kubwa labda kama mwanaume wake anaongezea. Kama bajeti kubwa mwanaume wake anaongezea hapo sawa.
Na atatoa yule hela anazo.
Hela mimi imebaki nusu.
Haya, we sema unataka uolewe wapi?
7.
Mjomba unamjua yule pale Samiri mtoto wa mami na kule bondeni?
Vipi? Katoa mchango.
Anataja watu sumu ya panya, si sumu ya mende. Wa nini kwenye vikao vikubwa kama hivi?
Sasa mimi wa nini? Yule so MC, so DJ, so nani yule?
Wa nini sasa hapo?
Muuza sumu ya panya.
Sasa kwenye vikao hivi anafuata nini?
Sasa ndo mnisikilize.
Mwalike, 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 tusio tukaonekana tunanongwa.
Wewe ataua watu.
Mwalike. Mashewa akija yeye ataleta ubani basi.
Ataua watu.
Mwalike.
Mjomba mimi hapa mimi yule pale mkaka. Lakini usinipige.
Wewe si useme tu.
Na mimba yake.
Kwa na mimba ya
Yaani kweli dada umeenda kubeba mimba ya Samiri yule?
muuza sumu ya panya.
Sasa mjomba, mbona unaondoka?
Mjomba unaenda wapi?
Mjomba, tungejadili kidogo ili swala. Afu wewe inakuwaje unakubali unapewa mimba na mtu ana hela, ana kazi ya maana mjini na ana likitambi juu? Unakubalije kitu kama hicho? Unaacha kupewa mimba. Mimi nikafikiri umepewa mimba na yule jamaa mwenye hela zake, PDG.
Kwa hiyo na wewe una mimba.
Yaani wadada wengine bana sijui wapoje. Na mjomba ndo kashakula hela hiyo. Anadaiwa. Hey!
Ngoja ngoja Jay.
Nyie kazi mnayo.
Jay. Lakini Jay ulikula 30 wewe.
Mtaolewa nyie, mimi sipo. Mtaolewa nyie.